Ungependa kuzijua rangi za seli ya kituo cha polisi cha Mtwapa, nenda ukamuulize Mzee Kajinga. Yeye anaweza hata kukueleza idadi ya boriti zilizozuia dari. Kwa hakika, hiyo ilikuwa mara yake ya kwanza na si ajabu ikawa ndiyo ya mwisho kulazwa korokoroni. Kosa lake, huo ulikuwa mwiba wa kujidunga na haikuwa na haja ya kuambiwa pole. Wananchi wazalendo waliungojea kwa hamu na ghamu usiku wa mkesha wa tarehe 25 mwezi wa Agosti mwaka wa 29. Ulikuwa usiku wa sensa, wakati ambao Mzee Kajinga atauhifadhi barabara katika kumbukumbu za bongo lake. Ni siku ambayo Mzee Kajinga alifanya masihara ya kujaribu kuupima urefu wa mkono wa serikali kwa kutumia rula ya akili zake fupi. Usiku huo alitembelewa na mgeni kiaponi mwake. Bi Tamara alimjia kwa shughuli za kitaifa za kusajili wananchi, yaani sensa. Binti huyo alibisha hodi mara ya kwanza, kimya. Hodi ya pili ilimwamsha komba aliyekuwa amelala juu ya paa la nyasi la kijumba cha Mzee Kajinga. Kwa woga na waka wakarukia changaa za mwembe uliokuwa karibu na hapo. Kumbe Mzee Kajinga hakuzisikia hodi hizo zote. Alikuwa ameshazitandaza mbavu zake zilizochoshwa na kazi yake ya ukwezi. Hivyo alikuwa amelala usingizi wa pono. Chambilecho mwenyewe kila aendapo kulala huwaaga wenzake kwa msemo kuwa, ninaenda kumpa Mungu roho yake, akitaka atanirudishia asubuhi. Hodi ya tatu ilibishwa na mzee wa kijiji aliyekuwa amemwongoza Tamara kwa ufanisi wa shughuli hiyo. Hiyo ndiyo iliyomzindua Mzee Kajinga kwenye lepe lake la usingizi. Wewe ni shetani au nani usiku huu na unataka nini? Mbona huninyemelea bila ya taarifa kama Ziraili? Alinguruma Kajinga huku akiwasha kopo lake la taa. Kibatari hicho kilitema moshi mwingi ungedhani palipita gari la moshi la karne ya Vasco da Gama. Hujambo, mimi ninaitwa Bi Tamara na ni afisa wa shughuli za kusajili wananchi, yaani sensa. Tunaomba tukusajili. Binti alimwomba radhi shaibu huyo. Mambo ya kuhesabiwa au kusajiliwa hayakuwa mageni kwa Mzee Kajinga. Habari hizo zilikuwa zimeenea fururu. Mbiu zilipigwa, vyombo vya habari vyote vilitangaza na mabango yalitangaza kila mahali kuhamasisha wananchi. Mbali na hivyo, Mzee Kajinga aliranda kijijini kote na kutangaza kwa kinywa kipana kuwa asingethubutu kamwe kuhesabiwa kama mahabusu. Kisa na maana, mjukuu wake aliyemaliza darasa la sita alienda kutafuta kazi ya kusajili kwa mkuu wa wilaya. Akakataliwa. Aliambiwa kuwa elimu yake ilikuwa haifiki kuweza kukabiliana na kujaza hojaji za sensa. Jambo hilo lilimgusa mfupa Mzee Kajinga. Hakuelewa vile mjukuu wake angeweza kuachwa ilhali ni mchungaji hodari aliyeweza kuwahesabu ng'ombe, mbuzi na kondoo wake malishoni kila siku na hakuna hata siku moja wangerudishwa zizini na takwimu isiyo sahihi. Aliwaza kuwa Bwana Masihi alikuwa na upendeleo ama wa kimbari, kidini, kiukoo, kikabila au kitabaka. Na kama alitaka mlungula si angesema.
Alisema Mzee Kajinga siku hiyo mjukuu wake aliporudi mikono mitupu na mabega yakiwa yamegongana. Alipotajiwa jambo la kusajiliwa, alianza kufoka. Nataka kuwaeleza na kisha muende mkawafahamishe wengine kuwa usingizi wangu ni mtamu kama ubwabwa wa mtoto. Hivyo sitathubutu kuwaacha kwa shughuli za kuhesabiwa kama nazi. Kisha kusema hayo, aliufunga mlango wake. Nao kwani ulikuwa mlango, ilikuwa bati kuukuu la kuezekea lililokitwa chini. Ufunguo wa mlango huo ulikuwa kwa mikono miwili na kuisogeza kando ili liache mwanya wa kupitia. Kufuli lake lilikuwa likiegemezwa kwa kinu kikuu bati hilo lisianguke. Bi Tamara alimwomba tena kuwa angependa kumsajili. Hapo mzee alianza jeuri zake. Nani huyo amekupa kazi pevu hiyo mjukuu wangu? Kazi ya kuhesabu ulimwengu mzima. Utaiweza? Kwanza nieleze sababu ya kujitwika jukumu kubwa kama hilo. Mnahesabu watu ili muwaletee mpunga, ngano au mahindi? Mzee, hizi ni shughuli za kitaifa. Azma yake ni kupanga mipango na mikakati ya maendeleo nchini, alieleza Tamara. Ninyi mna mipango gani? Mipango yote iliisha na mzungu. Tangu nitoke tumboni mwa mamangu wakati wa vita vya pili vya dunia, sijaona mpango wowote ule wenye maana kwa ulimwengu. Nimehesabiwa miaka yote hiyo, nimefaidika na nini? Mbona natafuta chakula kwa dhiki, nalala mahali pa mashaka na misamiati. Raha umetolewa katika kamusi ya maisha yangu. Kisha mmekosa haya, adabu na heshima kuja kunibishia mlango wangu fakiri kama mimi kwa lengo la kuhesabiwa. Sitaki na tokeni hapa kwangu. Mzee wa kijiji na afisa huyo wa sensa walijaribu kumwomba asajiliwe, lakini hawakufua dafu. Mzee Kajinga alijaza pumzi kwenye mashavu yake, ungedhani ni nyoka aina ya fira, kumbe ndiyo njia pekee ya kubaraguka kama alivyo. Kisha akajitoma ndani ya kibanda chake na kuurejesha mlango wake. Mzee wa kijiji alijaribu kuligonga lile bati, kumbe lilikuwa halijawekwa ile kufuli yake ya kinu. Kwa bahati mbaya ikaanguka na kumgonga mzee Kajinga miguuni. Mtume baada ya donda msumari wa moto, mzee Kajinga alipana kwa alitoka shoti akiwa na mtu mkononi. Sasa mtanitambua, kwani kuhesabiwa ni hiari au ni lazima? Mnanidharau kwa vile ninaishi kwenye kibanda cha nyasi na nyinyi mnaishi maghorofani. Hata mnathubutu kusukuma mlango wangu ili mnihesabu kwa nguvu. Sasa ninayachukua hayo magugu yenu nione kama mtaendelea kuwasumbua wangwana, alisema mzee Kajinga huku akimpokonya yule binti magugu ya sensa na kuingia nayo kwake kibandani. Juhudi za Bi Tamara na mzee wa kijiji za kumrai arudishe magugu ya sensa ziligonga mwamba. Hii ni shughuli ya serikali, mzee usichezee, alisema binti huyo wa sensa. Sasa nakutuma uende kuiambia hiyo serikali yenu kuwa Kajinga amekataa upuuzi wa kuhesabiwa. Kisha huyo anayeitwa serikali ya kipindi sana akome kuja kumsajili Kajinga.
Atie akilini kuwa mimi si nazi, si maembe, si korosho, si kuku wala ng'ombe wa kuhesabiwa. Na kama huyo, sijui aitwa serikali, serikali au pilipili kali hana haja ya kunihesabu, mwambie aje tunyooshane vizuri. Haya, paondokeni kiamboni kwangu, gari msaleni ngoma. Mzee Kajinga alihitimisha unene wake kwa maneno ya Kiingereza bila kufahamu amekosea. Walipoyaona mambo haya yamewapita kimo, afisa huyo wa sensa pamoja na mzee wa kijiji waliingia kwa mtandao na kumpigia simu Chifu Kitauro. Chifu naye hakukawia, papo hapo akamjulisha mkuu wa wilaya. Kabla mate yaliyotemwa ardhini kukauka, lori lililojaa askari lilipiga kona na kuepana na minazi pale kiamboni cha mzee Kajinga. Kijiji kizima kiliamshwa na kelele za bureki, mabuti ya askari 20, milio ya mabuku kugongana na mbao, firimbi zilizopulizwa pamoja na mgurumo wa lori lililoacha gurudumu ya taa ya kumulika kijiji kizima. Kiama kilishuka kijijini humo. Kibanda cha mzee Kajinga kilizingirwa kila upande wa kigano cha askari, hata ungedhani ni kisiwa cha Mikono. Askari hao walitulia tuli wakisubiri amri itoke kwenye kinywa cha mkuu wa wilaya. Mimi ni mkuu wa wilaya, nakuomba mzee Kajinga ujisalimishe. Isitoshe, hayo mabuku ya sensa utoke nayo bila kuyaharibu. Ninakupa dakika 5 ufanye hivyo, aliamrisha Bwana DC. Na mimi naitwa Kajinga Matandiko na ukumbuke, sijasalimisha mabuku sikupi, fanya uwezavyo, na ninakupa sekunde 5 upaondoke pangu nyumbani, alirudisha jawabu. Ingawa utani uliruhusiwa, ule wa mzee Kajinga ulivuka mipaka. Bwana DC aliona kuwa mwendawazimu alikupiga kofi nawe mtie kole, ndipo atakuongoka. Amri ilimtoka. Kwa muda wa sekunde haba, mzee Kajinga alikuwa yuko juu hewani. Hakuna aliyekumbuka kama alikuwa amevaa nguo. Mabuku yalipatikana salama salimini na kurejeshwa bila maji. Kajinga alibebwa hobela hobela huku mvua ya makofi ikimnyeshea hadi kwenye lori. Alilala seli. Mzee Kajinga aliachiliwa na kurudi nyumbani kwa masharti kuwa angemtafuta mwenyekiti wa sensa pamoja na mzee wa kijiji awaombe msamaha na kisha asajiliwe. Aliporudi, alipigwa na butwaa. Hakuiona nyumba yake ila nyasi za baa zilizotapakaa kila mahali. Aliona fito za viambaza, mikoko, udongo uliokuwa ukuta na vyombo vya jikoni vilivyotupwa kila upande. Hakufahamu kibarua kilichopita cha askari kumtoa humo kibandani hakikuwa cha pesa nani. Sijui kama wakati wa kisirani hicho chote mzee huyo kalewa au kasumbuliwa na pepo fulani au ni vurugu.
Vizuri. Umeshawahi kuhesabiwa? Umeshawahi kuhesabiwa kwa sensa? Wanahesabu kila kitu na hupaswi kukataa. Ni shughuli ambayo ni lazima kwa kila